Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, kwanza kabisa tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu, kwa uwepo wenu katika kanisa. Leo tunapoadhimisha shukrani hii, tunajikumbuka sisi wenyewe kwamba kanisa si la vijana tu, si la watoto, ina wazee ambao wanatambua imani na wanaisimamia vizuri, wanatambua malezi na wanayasimamia vizuri, na wanatambua wao ni nani katika maisha yetu. Tunajua kwamba kabla tujawa Kristo, lakini sisi ni Waafrika, tuna mila zetu na wazee ni muhimu sana. Ni kwa sababu hiyo tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya uwepo wenu katika kanisa, na ndio maana tunapojiweka mikononi mwake leo tunaliangalia hilo kwamba wazee hawa ni muhimu sana kwa ajili ya kuendeleza imani katika kanisa. Tunapotafakari neno la Mungu leo, hasa injili ya leo tulivyoisikia, tuweze kuangalia mawazo yaliyo hapa yatusaidie kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya kuishi imani yetu na utume wetu, na hata tunapomshukuru tuweze kuutathmini huo utume, namna gani tumefaulu au tumefeli sehemu gani, na hivi tujisahihishe kwenda mbele. Katika injili ya leo, Yesu ana mkutano mkubwa sana ambao unamsikiliza. Watu hawa wana kiu naye, wasikie sauti yake. Wameweka kipaumbele cha kwanza kabisa kwamba ni kusikia sauti ya Yesu, ni kuwa na Yesu. Na tunaambiwa katika injili hii watu hawa wapo na Yesu siku tatu. Si rahisi. Hawajala hawa watu, hawana chakula, lakini wana shiba kwa neno linalotoka katika kinywa cha Kristo. Wanaona kipaumbele cha kwanza ni imani katika Kristo, na kwa sababu hiyo hawaishiwi hamu ya kumsikiliza. Pengine wengine walishakata tamaa, pengine wengine walikaa siku ya kwanza tu wakaondoka, wakaona kwamba njaa inauma. Pengine wengine walikaa siku mbili wakasema njaa inauma, wakaondoka. Lakini hawa wapo na Yesu siku tatu, wanamsikiliza na wanafaidika kiroho, na wanamuona Masiha huyu aliyekuja kuwakomboa mwili na roho. Na kwa sababu hiyo wanashiba kwa kumwangalia, hawachoki kumsikiliza na hawaondoke wala wakati tamaa, pamoja na kukosa kitu cha kula. Lakini Yesu anatambua hamu yao watu hao. Kwa upande mwingine, anapoitambua hiyo hamu, anatambua vile vile kwamba ni wadhaifu wa mwili, hawajapata chakula muda mrefu. Na ndio maana anasema hawa watu hawa ukiwaruhusu tu waende watazimia njiani. Wameona udhaifu walio nao, wajala siku tatu hizi, wamekosa chakula kwa ajili ya kumsikiliza yeye, na sasa aseme tu nenda, watazimia njiani. Tunaambiwa katika Injili. Na katika Injili hii tunaona watu wa kwanza kuitwa kujadili swala hili ni mitume. Hawajala muda mrefu, hatuwezi tukawacha hivi hivi, lazima tuwape kitu, chakula. Hii ndiyo inakuwa ni ajenda ya kikao cha Yesu na mitume aliowaita. Amewaita pembeni, amewaita pembeni aweze kuwaeleza hili na aeleze shida ya watu hawa, namna gani watatuliwe shida yao. Ndio maana tunapata maswali mawili katika injili hii. Swali la kwanza linatoka kwa mitume, pengine ni swali la kukatisha tamaa, ni swali la kwamba anachelewesha.
Yesu anaposema tu kwamba watu hawa kwanza mimi nina huruma ninavyowaona, wamekaa na mimi siku tatu, alafu kuambia tu nenda, naona kwamba watazimia njiani. Kwanza naona huruma, anawahurumia hawa, lakini vile vile katika huruma hii amejaa upendo mkubwa wa mwanadamu alivyo. Mwanadamu ni mwili na roho. Kwa hiyo anajua kabisa hawa sasa wameshiba kiroho, hawana budi tena kushiba kimwili. Mahitaji yao ya kimwili ni muhimu, na kwa sababu hiyo anaona kwamba wanahitaji hilo liweze kutimizwa na yeye mwenyewe. Ndio maana anaona huruma, huruma iliyojaa mapendo kwa watu wake waliomsikiliza, waliovutwa naye. Lakini swali la mitume ni la kukatisha tamaa, ni la kwamba waondoke tu. Unaposema hivi, una maana kwamba tutapata wapi mambo ya kuwalisha hawa watu hawa? Chakula gani kitawalisha watu hawa? Tutapata wapi? Tuko nyikani, tutapata wapi? Ile ni swali la, tunaweza kusema ni swali la kukatisha tamaa, si la matumaini. Yaani kama wanamwambia wewe waambie tu waondoke zao, lakini waondoke zao watafikaje nyumbani? Watakuwa katika hali gani? Waondoke zao. Yaani kama wanamwambia hivyo waondoke zao. Swali la pili ni swali la Yesu Kristo mwenyewe, swali ambalo ni swali la matumaini, la kutia moyo. Mna chochote? Mna chochote? Tuna mikate kadhaa na visamaki kadhaa, leteni hapa. Na ndio tunaona kwamba ni hali ya wale watu wanavyoonekana ndiyo inapelekea Yesu kufanya muujiza huu, watu hawa wapate nguvu, nguvu za kurudi nyumbani kwao. Anaonyesha ukarimu wake, anamwonyesha mwanadamu huyu na anampenda alivyo, na ndio maana anaangalia mahitaji yake. Na sisi wanadamu najua kwamba tuna mahitaji ya kiroho, tuna mahitaji ya kimwili, tuna mahitaji ya kisaikolojia. Yote haya ni mahitaji, na yote haya ni muhimu. Tunahitaji kula, tunahitaji kwenda hospitali kama tunaumwa tutibiwe, tunahitaji yote haya. Lakini kipi cha kwanza? Kipi ni cha kwanza na kipi ni cha pili? Wanatufundisha watu hawa mkutano huu. Cha kwanza ni kukaa na Yesu, na katika kukaa na Yesu yote yanafanyika na tunatimiziwa haja zetu za mahitaji yetu tuliyonayo katika maisha. Cha kwanza ni tunaona hivi, linaonekana hivi. Cha kwanza ni kukaa na Yesu na mahitaji yetu yote yanatimizwa. Ndiyo tulivyoona katika Injili hii kwamba ni kutokana na hayo Yesu anavyoangalia anawatimizia yote. Kwa hiyo Yesu kwanza, vitu vingine vinakuja. Kusikiliza sauti yake kwanza, mambo mengine yanakuja. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, katika ulimwengu huu tuna kelele nyingi na vile vile kuna mahitaji mengi, na Yesu anaendelea kutuambia sisi ni wafuasi, ni wafuasi wake tunaotumwa katika ulimwengu huu wenye mahitaji mengi, wenye watu wenye huzuni, wenye watu ambao wamepotea, wenye watu ambao wanahitaji faraja yetu. Ulimwengu huu ndio tunaoitwa na Yesu. Angalia watu hao, angalia familia hizi, angalia jamii hii, angalia malezi yanayofanyika maeneo haya, na wahurumia watu hawa, wamepoteza mwelekeo, na wahurumia. Ndio maana tunaporejea katika somo la kwanza, ambayo ni historia ya mwanadamu ameumbwa, mwanadamu amekuwa rafiki wa Mungu, ameumbwa kwa sura mfano wake, anaongea naye, amewekwa bustanini, aweze kutunza, awekaa mle ale tu na apewe kila kitu, mahitaji yake yote. Na tunaambiwa katika somo la leo wameshakula tayari tunda la mti uliokatazwa. Kwa maneno mengine, wamesha asi na hawajafuata tena amri ile waliopewa na Mungu mwenyewe. Na baada ya hapo tunaona kwamba wamesema wako uchi. Neno uchi linatamkwa, ukilichukua lilivyo utasema ni uchi nguo, hajavaa nguo mtu huyu. Lakini neno uchi hapa linaweza likaelezea aibu iliyopo kwa kwenda kinyume na yale uliyoambiwa. Hasa unapokumbuka kwamba huyu ni rafiki yangu, huyu ni Mungu wangu, huyu amenipa kila kitu, lakini pamoja na hayo mimi nimeenda kinyume. Na Adam anaona hivyo, na ndio maana amekimbia, anaona kabisa nina makosa. Na vile vile katika makosa na najisikia aibu kumsogelea tena Mungu ambaye alikuwa anaongea naye. Maana alikuwa anaongea naye kila wakati, lakini sasa hivi amekimbia, amejificha. Na ndio maana hata maneno yake yanaenda kinyume na maswali ambayo Mungu anamuuliza. Ukiangalia majadiliano yao, Adam, Adam. Hajasema Eva, Eva, amesema Adam, Adam. Upo wapi? Ukiangalia katika maisha yetu, Mungu anatujua sana. Mungu anafahamu mawazo yetu yote. Anafahamu tunachokifanya na tunavyosimama, na hata kesho tuna plani kufanya nini. Anatufahamu. Na kwa hiyo sio kwamba alikuwa hajui Adamu aliko, lakini anamwambia upo wapi, atamke kwa maneno yake mwenyewe. Na ndio maana Mtakatifu Augustino ambaye ni somo wetu anaeleza vizuri sana. Anasema kwamba sisi tulivyo hivyo tuliumbwa pasipo sisi kuwepo au kuamua. Tuliumbwa pasipo sisi kuwepo au kuamua. Tushangaa tu tunazaliwa. Na katika ukombozi vile vile hawezi akatukomboa bila sisi. Yeye ni kwamba sisi inabidi tufanye bidii, tumwendee, tuchote neema hizo tuweze kukombolewa. Lakini sio tukae tu. Na kwa sababu hiyo ndio maana katika somo hili tunalolisikia, somo la kwanza, alitaka msikie Adamu kwa sauti yake. Adamu, upo wapi? Nimejificha, niko uchi. Upo wapi? Lakini ukisema upo wapi, inabidi utaje kwamba niko chini ya mti, niko chini, labda niko karibu na mto, niko katika bustani kulikuwa na mto, niko karibu na, nimejificha, niko uchi. Ukifuatilia vizuri kwa walimu watauliza, wasema kwamba hivi swali hili linaendana na jibu lake. Adamu, uko wapi? Niko uchi, nimejificha. Umekula wewe tunda la mti uliokatazwa? Ilibidi useme ndiyo, nimekula. Lakini anasema mwanamke yule ambaye umeniletea, huyo mwanamke yule, wakati huo anakumbuka kabisa, wakati ule alikuwa hana raha, akapewa wanyama lakini wala hakuwa na raha, mpaka pale alipoumbwa Eva ndio amepata furaha. Elewa sasa, huyo mwanamke huyo mwanamke ndiye amefanya mimi nile hivi. Lakini swali ni umekula? Na haya yanatupata mara nyingi katika maisha yetu. Hata kwa watoto tunaowalea, tufika nyumbani, nana amevunja hiki kikombe, kimevunjika. Kinavunjikaje kikombe? Si kimewekwa? So wewe umefanya hivi Au ile kitendo kama nimefanya, samahani, nimekosa, ni ngumu. Na ndio maana wakati mwingine tunasema kwamba wasi tunamkimbia. Ndio maana sasa unaona anamkimbia Mungu, awe mbali naye, hataki kuwa karibu naye kwa sababu ya lile ovu tayari ameshaleta.
Ameshalifanya. Kwa hiyo imefanya kama uasi sasa ule ambao unamtafuna sasa pale, na aibu aliyo nayo. Waingereza wanasema anajisikia guilt, na kwa sababu anajisikia aibu, kwa anaona kama nisimuone tena Mungu huyu, niwe mbali naye. Ndio dhambi hiyo aliyoifanya Adamu huyu. Upo wapi? Mmekula, unaona adhabu zilizotolewa, lakini Mungu ni mwenye huruma. Unaona kabisa kwamba wamekosa, wameondolewa Edeni, lakini Mungu amemfuatilia mpaka tunampata mkombozi Yesu Kristo ambaye ametukomboa. Ndio maana tunasema kwamba sisi kama Wakristo, kama wanadamu, tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, lakini vile vile tumekombolewa kwa damu ya Kristo. Kwa vitu viwili vyote tunavyo, na ndio vinatufanya sisi sote tuwe sawa. Tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu na tumekombolewa na Mungu mwenyewe kwa damu ya Kristo. Na ndio maana nasema kwamba tunapoangalia mbele katika shukrani hii na katika yote haya tunayasikia katika maandiko matakatifu, ni vema vile vile tuangalie jamii yetu inavyokwenda. Ndio maana Petro aliwahi kusema kabisa, wazee, ninyi mlio wazee wenzangu, muangalie hivyo. Na ndio maana hata salamu yenu kama sikosea sasa ni nasemaje? Hazina ya kanisa. Ni hazina ya kanisa ambayo hazina hii hawezi kafumbia macho yanayoendelea kinyume na mafundisho ya kanisa na imani ya kanisa. Si ndio jamani? Tunaangalia maadili, tunaangalia imani yetu leo inavyokwenda. Na wakati mwingine wazee mnaweza mkadanganyika, wakasema wakawaambia kwamba wakati fulani unaamka unashangaa leo nimeamkia kushoto. Anatokea mtu anakuambia kwamba twende ukakanyage mafuta. Kwa sababu unataka uamkie kulia kila siku, utaenda kukanyaga mafuta. Wazee tunaweza tukadanganyika. Wao lazima washikilie imani, sio? Na ndio maana sasa wewe mzee akiwepo kwenye, tofauti na mila zingine ambao mzee anaenda kwenye nyumba ya wazee, lakini kwa mila yetu mzee anakuwa kati yetu kwa sababu ni hazina. Anakuwa kati yetu kwa sababu ni hazina, atatoa miongozo pale ambapo watoto tunapotoka tunaenda kinyume. Wazee, ninyi mlio wazee wenzangu, mambo mengi tunayasikia leo ambayo ni aibu katika masikio yetu kama wazee. Sema mambo haya tukuyaona tulikotoka na tulivyolelewa na katika imani na wazee wetu, na mpaka leo tunaona mambo hayaendi leo hii. Na ndio maana huko kwetu, huko nyuma tulikotoka, hatujawahi kusikia sasa kuwe na propaganda ya kwamba sasa kuwe na ulinzi wa mtoto. Jamani, ulinzi wa mtoto. Tulitambua wajibu wetu kwamba jamani, mtoto tuliyepata ni zawadi, na zawadi hii tunashangilia na majirani, na kwa sababu tunashangilia na majirani, lazima tutatunza zawadi hii. Ni wajibu wetu, tutalea zawadi hii pamoja. Lakini leo tunashuhudia ubinafsi, sio? Tunashuhudia mageti, si tu mageti haya tunayoyaona, lakini mageti ya ndani mwetu, kwamba wa kwangu ni wa kwangu tu, afanye kosa asifanye kosa ni wa kwangu. Ukimwambia wewe umefanya hivi, ni wako huyo. Tuangalie tena. Lakini malezi shirikisha hayapo tena. Tukiangalia sisi wazee, malezi tuliyokuwa tunafanya, ukipita akafanya upuuzi, anaweza akakuchaza akacharaza viboko yoyote yule ambaye ana umri wa baba. Umefanya kosa, anakuchapa viboko. Leo ufanye uone, utaenda gerezani, utaenda mahakamani. Ndio tunayoona leo. Ndio maana tunaona sasa hata kukemea maadili kwamba ni maadili yanaenda yanaporomoka inakuwa shida, kwa sababu tunakumbatia ubaya. Na leo hii Kizazi chetu tulichokiona sasa, wazee wenzangu, kiangalia, tuangalie watoto wetu wanaishije. Tukiangalia na sisi tulikotoka, kwa kweli kuna upotofu mwingi. Ndio maana nasema kwamba cha kwanza tunaangalia siku hizi watu hawapendi kukaa na watoto wao. Watu wanaona watoto ni kama yani shida, wakae huko, hawafuatilii tena watoto wao, hawafuatilii malezi, hawafuatilii nani rafiki zao, au ni wavuta bangi, ni majambazi, ni watu ambao wanafanya upuuzi. Hawa watu hawafuatilii. Utajuaje tabia ya mtoto wako? Utamleaje mtoto huyo awe kama wewe ulivyolelewa? Utarithishaje imani? Tunayaona mambo hayo leo. Watoto wanasoma huku wanafundishwa mambo ya ajabu. Tumesikia siku hizi kuna mafundisho mengi tu ya ushoga. Leo tunaona yanatapakaa ushoga. Sasa ukisikia neno ushoga inakuwa ni neno la mwiko katika mila yetu, si tu katika mila, vile vile katika mpango wa Mungu. Ushoga ni neno la mwiko hilo. Hatukuwa tunatarajia tuwe tunalisikia, lakini sasa linakuwa la kawaida. Tunaona watoto wetu leo hii wanavaa hereni, tunafurahi. Wa kiume wanavaa hereni, tunaona sawa. Tunaona watoto wetu wa kiume wanasuka nywele, tunaona sawa tu. Tufanye nini? Yote haya Yesu anatuambia leo, watu hawa cheki wanavyopepesuka, wamekosa mwelekeo, wanahitaji wapate chakula cha kiroho na kimwili, wajitambue. Malezi yamepungua. Leo mtu anaadhibu mtoto ni kama anapiga jiwe, kumbe ni binadamu. Kama anapiga nyoka, kama tulivyoambiwa katika somo la kwanza, anaposema kwamba wewe utakuwa sasa toka leo naweka uadui kati yako na mwanamke, atakuponda kisigino na wewe utamponda kisigino. Atakukanyaga kwa kisigino na wewe utaponda kisigino chake. Tunaambiwa katika somo la kwanza. Lakini vile vile sasa leo hii mtu anapiga mtoto wake kama anaua nyoka. Tunayaona yote, adhabu zote hizo. Na ndio maana sasa propaganda zinatokea, jamani, ulinzi wa mtoto ni ulinzi wa mtoto. Na ndio maana baba zangu, tunapoadhimisha shukrani hii, Mungu kutujalia kumaliza mwaka wote salama na kutupa afya njema na kuanza mwaka huu salama tu. Ndio maana kwenye utangulizi mlezi wenu alipokuwa anaongea anasema kabisa, tunaangalia nyuma kwa shukrani, juu kwa imani, pembeni kwa upendo, yote haya. Na kwa sababu tunaangalia tufanye nini, mbona mambo yanaenda hivi tofauti. Leo tunapoanza mwaka huu, tuangalie sisi wazazi, tuangalie watoto wetu, tuangalie mambo yanayofanyika na tutafute suluhisho na tupige magoti mbele ya Mwenyezi Mungu. Leo ndio maana watu wengine hawataki kusali, tumeshaanza kupotea, na wengine hawataki kusali, lakini wengine vile vile wanaanza kutangatanga. Leo umeimba vizuri sana Gloria in Excelsis Deo, nimekumbushia enzi nilikotoka kule, na leo hii watu wanaimbaje? Wakati fulani anaweza kusema niko kanisani, niko wapi? Wakati fulani kwenye unako ukienda huko sehemu fulani huko sasa nimeanza kukanyaga mafuta, sio wapi huko, watu wanavyoruka ruka. Sasa kisha sasa muda wa kutulia huko wapi? Sebene, wanasema watu wanacheza sebene. Na leo hii dini wengine wanaagua, ndugu yake anakuloga, anaweza kaona wewe ni nyoka kweli, anaona kwamba ataponya. Ndio maana wakati fulani nilikuwa nasema jamani, Kama kweli huyu mtu amepewa kipawa cha kuponya, watu wanateseka sana pale Muhimbili. Afike Muhimbili pale aseme, jamani, wodi hii katika jina la Yesu mpone, waende nyumbani. Lakini sio wanaoletwa pale, wale wa kutengenezwa wale. Lakini wakati mwingine sisi tunapotea, tunaingia mkenge huo na tunaingia katika udanganyifu huo. Sasa tunapoanza mwaka tuangalie jamani, tuangalie swala hilo, tuangalie malezi ya watoto wetu, tuangalie yanayotukia katika ulimwengu, tuangalie kwamba siku hizi watu hawataki tena watoto. Ndio maana kuna utoaji wa mimba. Watu wanatoa mimba, yani kirahisi tu, wanaona sawa, ila endelee na starehe. Hajajua kwamba sasa yeye amezaliwa na wazazi wake wangetoa mimba hiyo angekuwa wapi? Sasa atoa tu mimba. Kwa hiyo yote haya yanatokea ambayo sisi wazazi tunaona mambo ya ajabu hatuko nayo. Ndio maana tusema kwamba jamii ya leo ina mahitaji mengi. Na ndio maana Mtakatifu Agustino, somo wetu huyu, alipokuwa anaandika kitabu chake cha Maungamo, tunajua kwamba alitangatanga sana. Na katika kutangatanga huku, mara kama akawa Manikei, kutoka Manikei akajiunga si na watu wengine, akajiunga huku na huku, lakini mwisho wakati akaja kwenye mstari. Na sasa wakati anaandika kitabu chake cha Maungamo, ameeleza maisha yake yalivyokuwa, lakini anaanza na sifa kwa Mungu. Maungamo vile vile ni kumsifu Mungu, sifa kwa Mungu kwamba ameshinda katika maisha yangu, na yeye anatawala maisha yangu na anatawala mawazo yangu, na ninavyokwenda ananitawala. Alafu baadaye ndio ameanza kueleza, umetufanya kwako e Bwana, mioyo yetu haitulii mpaka itakapo starehe kwako. Anasema hivi. Kwa hiyo tumewekewa hako kachembe hako ndani mwetu kakumtafuta Muumba. Kanahitaji sana utulivu, kwamba nikae nikitulia niulize, hivi mwisho wangu ni nini? Kifo ni nini? Dhambi ni nini? Maovu haya yanayotendeka kwa nini? Na wakati huo namwangalia Mungu wangu mwenye huruma, Mungu mwenye upendo usio na kipimo, Mungu ambaye wakati wote ni mzuri kwangu. Kwa hiyo naangalia hivi, namtafuta hivi, napiga magoti kwamba ni wewe tu. Nikiwa naumwa nakuja kwako, wewe tu. Nikitaka kuungama, kujongea kiti cha rehema, ni wewe tu. Nikitaka niweze kupata baraka fulani, ni wewe tu na si binadamu. Na wakati huo sasa, katika mahitaji hayo, niangalie mahitaji niliyo nayo katika maisha yangu, yote haya yanaweza kutimizwa na wewe tu. Na kwa sababu hiyo wewe ni kila kitu kwangu, na kuungama wewe tu. Baada ya kukaa kwenye utulivu na kusikia sauti hiyo inayoongea mwangu, inakuwa mwalimu wangu anayenifundisha, anayenisafirisha katika safari ya kwenda mbinguni, yeye na anayenitia moyo nisikate tamaa katika shughuli na mambo yote ninayofanya katika maisha. Na ndio maana mlivyo hivi na mkusanyiko wenu huu kwamba tumuombe Mungu. Kuna watu wanaogopa kuwa wazee, na leo hii wameogopa hata waliposema kwamba leo kuna misa ya shukrani ya wazee. Sasa mimi sio mzee, lakini ana miaka 60. Sasa mimi si mzee, ndio maana wengine wanakimbia. Ndio maana ilikuwa kazi sana kusema kwamba yaani tuanzishe tukiimarishe chama chetu hiki cha wazee. Sasa tunakuandikisha wewe, mimi sio mzee mimi. Mimi sio mzee, lakini sasa sisi tuko safarini kumwelekea Mungu. Katika safari hii lazima nikubali nilivyo. Nijikubali mimi mwenyewe.
Kama tunavyojikubali leo hii, tunasema sisi ni hazina sasa ya watoto wetu hawa, tuitoe hazina hii. Na sio kusema mimi sio mzee. Na sasa kusema sio mzee, unaweza kufanya kitu cha ajabu, watu wanakushangaa na umri wako, sasa ameruka hatua, ameanza na umri tena wa kubalehe leo. Mbona tunamshangaa mtu mzima huyu? Na ndio maana tunahitaji sana kujipokea. Unapojipokea, unajipokea wewe ulivyo. Na ndio maana tunasema kwamba tumtumikie Mungu wakati tuko hai. Na tunapomtumikia Mungu tukiwa hai ni pale tunapojipokea tulivyo. Na mwingine akisema unaumwa wewe, hebu tulia sasa, wewe mimi siumwi. Wengine wanasema hivi. Ukimwambia wewe unaumwa wakati anaumwa kweli kweli anakataa, si anafikiri kwamba ni nini kinachotokea. Lakini si unaumwa, unahitaji matibabu. Ukisema wewe ni mzee, wewe uzee wako, mimi si mzee, kwambie. Ndio maana wao walikuwa naigiza wanasema uzee mwisho Chalinze, lakini hapa mjini wote ni vijana. Yanatokea katika maisha yetu. Lakini ninyi ambao ni Wakatoliki ambao tunawategemea, na kwa kweli tunawategemea kuliko muda wowote ule, kipindi kigumu. Jamii yetu jamani imepotea. Wazee mnaelewa, jamii yetu imepotea. Sisi vijana tumekengeuka wakati mwingine. Na wakati mwingine tunaangalia hata kusali, tunaangalia baba anasali, mama anasali. Kwa mimi sisali, na shanga shanga mitaani. Nikipata shida nikapata, nikaumwa, nikafa kama kijana, nafikiri kwamba taziko kwa tiketi ya baba na mama. Kumbe sio. Kumbe sio. Kwamba mimi nimtumikie Mungu katika nafasi yangu hii. Na ndio maana tunataka kwamba watoto wajitambue ni watoto, na akiwa mbele ya wazazi wao waweze kuwa na adabu. Vijana ni vijana, wajitambue ni vijana, waweze kuwasaidia wazazi. Na wanapovaa nguo wavae ziwe za heshima mbele ya wazazi wao. Wakati ule unaweza ukavaa tu, nyie mnafahamu. Unaweza ukavaa mbele ya wazee, uone umevaa kinguo chako tu, unakalishwa uone wewe. Lakini leo hii wakati mwingine unaweza kumuona mtoto amevaa ovyo tu, anakuja anakwambia shikamoo, anasema marhaba, hata marhaba siitikii kwa sababu ni upuuzi huyo, shikamoo gani? Hana adabu kwanza kwa kuvaa hivi mbele yangu. Mtoto huyu. Na wakati huo katika heshima hiyo ilitufanya tukue hivi, na ndio maana leo hii mkadumu katika ndoa zenu mlivyo na mkawa na wajukuu na nani. Leo hii ndoa hazidumu, simeona nyinyi wenyewe hazidumu. Nini kimetokea? Ndio maana sasa tunawategemea wazee, tunawategemea muangalie haya yote kwa jicho la kibaba na msaidie, yani tuchukue nafasi hiyo Mungu anatupa hiyo, na tuweze kumshuhudia katika maisha kwa kufanya utume huu, kwa kurekebisha mambo hayo, kwa kuweza kufanya toba ya kweli kwa ajili ya watoto wetu. Tunayo kazi hiyo, tunawategemea na tunawaomba sana. Yaani haya matukio haya tuyaangalie kwa umakini na tuyatokomeze.